Nipo kesho sipo, nakumbuka kuna kifo, yatabaki mashairi.
Yatabaki mashairi.
Unatambaa sana bibi, una mihela. Oya, hatari hiyo.
Sio mchezo blaza. Hii nyumba inaungua au? Bangi.
Vipi faza? Piga basi mshua. Kwa mshua. Piga basi, piga tangia.
Mesha kwa mtu mzima jamani, mambo gani haya sasa?
Hapo ndo anapofeli. Anapofeli ndo hapo, sikia kwambie mke wako. Unajua wewe mwenyewe mwanangu umekuja umetimba maskani. Unaona umetia ndala maskani. Na sheria ya maskani, mtu yote anapita maskani. Sio unaelewa? Lazima atumie kitu kushika, piga hata mbili. Kiuni yani, kisera.
Hapo mimi sio kilichonileta hicho. Mimi sikuja na mambo hayo kabisa, nimekuja na mengine kabisa. Huu mwezi wa Ramadhani wote tunapeana vitu gani hivyo jamani?
Unaona muelewa mzee. Washikia fanya. Unavuta uvuta. Maana usitaki sasa tuanze kutajana minamba hapa, minamba mimi sipo kwenye tatu mbili wala nne tano. 1800 kasoro 200 tupate kizima. Unavuta uvuta.
Hili swala mimi sihitaji uliingilie. Narejea tena kukueleza hili swala sihitaji uliingilie. Japo wewe ni chanzo. Kwa wewe ni chanzo haya matatizo yote haya. Sasa nakwambia hivi, hilo swala liache. Nitalimaliza mimi mwenyewe. Na imani ushansoma hiyo. Unaoko ushansoma.
Brother, nisikilize. Wewe tatizo unachukulia sana poa. Na unapenda sana kuchukulia poa poa. Alafu dunia sasa hivi haiko hivyo unavyofikiria wewe yani. Haiko hivyo. Sio umeelewa mjomba? Sio nasoma? Yaani iko hivi. Wewe angalia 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 tu, angalia chukulia tu poa. Angalia. Wewe mtu umeswali, umechukua udhu yako, uko vizuri kwa ajili ya funga, afu from nowhere mtu anakuja na kuharibia funga, unatembezwa uchi. Na unatembezwa uchi afu unakuja unachukulia poa eti oh nitakuja kulimaliza mimi. Unalimalizaje mjomba kama mtu kashuka kwa ajili ya kumaliza na maliza? Si umeelewa mjomba? Sasa nisikie mjomba. Ipo hivi. Istakabai sumahil, istakabai dua. Mimi sina wema kama huo unaozania wewe. Sio umenielewa?
Sasa sikia mambo. Mimi nishamaliza kila kitu. Zingatia ratiba, zingatia nini.
Hivi upo serious kweli? Hmm? Na vipi? Uogope? Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh?
Yaani sikia nikwambie. Hata sehemu yenyewe kuchukua wamejificha. Yaani watu hawaoni hata kidogo. Ndio maana hata gesti yenyewe yaani nimechukua ya mbali kabisa. Yaani wewe sikia nikwambie, wewe kwa bibi, niachie mimi, mimi ndo mtu wa kuchezesha mimi namba namba.
Namna hiyo tishe bila shughuli. Tunaondoka hapo.
Sio mnavutaje?
Wewe vuta popote vile, hata kwenye moto kita mdomoni shigere. Namna hiyo. Taratibu, taratibu. Pita.
Mzee, meza moshi bwana huo.
Afu mimi nimefunga jamani. Huu mwezi wa Ramadhani mambo gani tunafanyiana haya?
Nakufa. Ukufunga kitu gani? Na twende, twende tena. Taratibu. Ndio naingia, inakubali hiyo, nakubali. Sasa hapo twende kwenye topic yako, ulikuwa unasemaje?
Mimi sio mwema kihivo. Sio umenielewa? Si umenielewa? Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kuvunja vunja na kukinda kinda vidudu kama hivyo. Kila mmoja wewe kama aswali. Nishakwambia toka before, long time is. Nishakwambia. Oya, mimi nikikutana na mtu aswali na dili naye mwezi wa Ramadhani, mimi nikikutana na mtu hajafunga mimi na dili naye mwezi wa Ramadhani. Yaani akiwa nazini ndo kabisa na dili naye na kesi zangu unazo, alafu mwisho wa siku mimi mdogo wako shehe kanzu na swali swala zote tano na afu unakuja kuchukulia po wewe. Oya, wewe baba, Macho macho, cha mbele kichwa. Mjomba, sikilizie.
Mwanako?
Achana.
Ah, yalabi huyu mimi nifanyeje? Nifanyeje huyu? Au niongee na bibi amwekee sumu daftari huyu? Astaghfirullah, Mwenyezi samehe, Mwenyezi Mungu. Sinipe hiyo roho. Mtu gani haelewi huyu? Ah! Au nkalie makaburini, niende pale kaburi kwa baba nilie, niende kaburi mama nilie. Ah, kuna kwa kamfika hapa. Kuna kwa kamfika hapa mie. Ah!
Basi sawa. Lakini sitaki kunizingua. Yaani muda tuliopanga ndio huo huo. Sitaki tena nafika kule unaanza tena kunikalisha mambo kama hayo, mimi siyataki.
Mama, ondoa shaka. Yaani mimi bora nisimzingatie mama yangu mzazi mwenzio. Lakini kwenye kuzingatia hivyo vitu mapema sana. Mimi siwezi kuchelewa. Wajua mimi kusomesha namba namba. Mimi sikupata naumwa. Yaani mimi nachokwambia, na wewe ndio unaweza kunifanyisha. Wewe kibiriti ujue. Mimi nataka nikakione kimewasha.
Kilichokuleta. Ukaingia skani. Hapa ndo skani, mwenyekiti huko nyumbani kwako, sio hapa. Tuende kwenye topic. Uji wako unamaanisha nini?
Wa blaza. Chuma kishaondoka, ngoja tumsaidie kitu hiki.
Ah, Zelamba. Ndio naye tuachana naye. Sibagui, sichagui, hata nizika sijui.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Leo kufuturu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ah, shehe.
Eh? Ha?
Ya Ramadhan, oh ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Oh ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan.
Unamjua Ramadhan? Unamjua Ramadhani? Vipi hapo mamkali?
Salama.
Kama Jabiri. Hakuna umepoa. Ndio mtoto mzuri. Tamani wewe. Kufuli limefanya nini? Cha masuala ya kufuli. Wa kwa ndugu yetu hapa.
Moja kwa moja.
Sheikh wangu. Sheikh wangu. Tumeanza vizuri. Yaani tumeanza vizuri, hakuna mfano. Funga yote hii imekuwa ni bora. Simeelewa sheikh wangu? Ila sasa mbona unakuja kuiharibu mwishoni? Yaani mwisho, na hata mwisho haijafika, katikati unakuja kuiharibu. Yaani pashachangamka, uvumilivu unao sheikh wangu, yani kila kitu umekiweka vizuri, yani ndio unakuja kuharibu. Eh?
Shekhe, wewe si umefunga wewe shekhe wangu?
Sasa kama nimefunga, wewe usikia dhana hiyo? Haya, hadhana uione hata jua uone kama sasa hivi jua jioni ya kufuturu.
Ah, shekhe. Azana ndio unasikia? Jua ndio wewe, mimi nitakwambia jua. Hey, shekhe wangu yani da unagafilika vibaya mno. Hii ndio ile maana ya kwamba usilale wakati umefunga. Tabia ya kulala wakati umefunga sio nzuri. Unaweza ukapitiliza masaa, unaweza ukawahi masaa. Unagafilikaje hivyo ukiwa unalala? Shekhe, hii ni saa 7. Unazana unaisikia hiyo ni ya saa 7. Shekhe wangu, naomba nikwambie tu kweli. Na nimetoka huko nasema nimpitie shekhe wangu tuende. Yaani ushakuwa mtu mzuri kabisa, imamu wangu umeshakuwa imamu mzuri kabisa na darasa unalipitia vizuri tu. Shekhe, hili jua kali.
Saa 7.
Hatuna baya.
Nanda nini mamkali?
Ah. Aga nini? Humu kuna miogo, kuna nini? Maharage.
Oa. Kwenye njaa chochote kinalika. Weka hapa tutinde tutende. Ah! Dadek. Oa. Hii ndo makange ya maharage na mihogo. Kula makange ya maharage ya mihogo. Kana safari kuna nilio pale. Sikia nikwambie. Wakati watu wenye roho mbaya, mimi na roho mbaya. Yaani na roho mbaya kweli kweli. Usinifanye nianze na mpishi afu nimalizie mapishi. Kaa huko mbali.
Saa 7.
Ndio saa 7 hii.
Saa 7 hii. Ni bange sio chai.
Una maana gani kusema bangi sio chai? Yaani maana yako iko vipi shehe? Maana nimetoka na furaha zangu naona kama unataka kunichanganya. Hilo neno bangi sio chai ina maana gani?
Bange nimevuta. Na sio kama nimevuta kwa mapenzi yangu, bange mimi nimevutishwa. Bange mimi nimekwenda kwa kina Micho. Micho nimekuta anavuta bange. Kanitembezea. Nikamwambia mimi mtu mzima siwezi kuvuta bange, kaniambia vuta bange, kaniforce nimevuta bange.
Sasa shekhe wangu, unataka kuniambia hapo wewe umevutishwa bangi? Yaani watu wanakuambia umesulutishwa.
Amenivutisha kinguvu. Kinguvu, kama usipovuta na kunyoosha.
Na alofanya hiyo tabia ni
Micho, Micho.
Nasema Micho ndo alofanya hiyo swala.
Micho. Micho kanivutisha bangi mimi.
Unajua shekhe wangu, una msemo unasemaga mla uliwa. Umeelewa eh? Sasa shekhe wangu, huo msemo ni mkubwa sana. Siyetaka kuliwa uweze kula na siyetaka kula uweze kuliwa. Sasa na huyu kayataka lazima ayapate. Sasa shehe wangu, ipo hivi. Wewe hapo naomba ukate tamaa hilo ulikuwa unataka kusema kwamba umefungulia. Shekhe, ipo hivi. Ulichokosea ni kitu kimoja. Ulitakiwa ufanye hivi. Ukitokewa na tukio hilo tena, unatakiwa ufanye hivi, uingie na toba. Uende kwa Mwenyezi Mungu, ukae pige goti, chukua udhu, ingia piga goti, swali, sema Bwana Mwenyezi Mungu, nimesurutishwa bila kupenda, lakini nataka mfungo wangu uendelee. Au uje kwangu mie, au ukishamaliza vile tena kisha unakuja kwangu mie. Bwana shekhe, bwana mimi bwana nimefanywa hivi na hivi na hivi. Hujaniambia na hakika la kwanza hujalifanya na ila pili nayo hujalifanya, vyote nimevikutia njiani. Sasa hapa na mimi vyote nakwambia hivi, hapa funga unaendelea nayo. Tegeleza nkulongele mwana kwetu.
Makongo ya miogo
Fulani fulani kama hivi.
Na kama ile mdunia.
Mwanamke aliyokupika unaona. Ustadi faidi. Si ana faidi kweli. Oa. Mwache unioe. Sasa nani kuoe?
Habari kutoka hiyo.
Naifili hiyo.
Mihogo mitamu.
Funga chakula hiki. Wewe weka chakula vizuri na hapo kwa vile ushasema umenuia kwamba wewe kufunga, funga nenda na nuia. Sema huyo mtoto Micho sasa leo mimi ndo atanikoma vizuri. Weka chakula ndani. Weka chakula ndani. Funga chakula hiko. Au unataka kibao kigogee? Funga chakula hiko shehe wangu, peleka ndani. Ila sasa huyo Micho ndio ataniambia kwa nini anavutisha watu bangi.
Sasa pale aliposimama pale akaanza kutoa ile hotuba ndo nikasema yule bwana Qur'ani yote iko hapa.
Yule imelala. Alafu mimi nikajaribu kumchallenge. Nikaona hapa vipi? Ya? Kwa mbona kama hivi? Tutalipa.
Amekuja, amekula na wenzio ameondoka.
Nani? Tia neno na hapo sasa hivi. Wewe si ndo bingwa kutia maneno kwamba unatetea haya, tia neno na sasa hivi futari wamekula.
Mimi hivi ndotoka hivi mimi natia neno gani hapo? Unapata paka nguvu ya kwanza kuongea au umekula mwenzangu kutoka huko?
Wewe si ndo bingwa kutia maneno. Oh, sijui amefanya nini. Oh, sijui stand mimi nitaenda kutanda mwenyewe. Oh, sijui nitafuatilia mwenyewe.
Wewe kuna shida gani wewe? Uende ndo kwa msikitini na fika hapo na nilao. Mimi ndo ni hapa chakula hiki. Mimi ndo nilo hapa. Mimi ndo hapa. Mimi ngelia hapa. Mimi ngelia hapa. Mimi ngelia. Mara ngapi naambiwa kuna mtu mzima analia je kuna jambo. Mtu analia ndio umia. Haya mtu ninafunga. Acha chakula tunachukua. Haya sina mambo ya mtu kufunga siku mbili haya.
Wewe.
Haya uenda wapi wewe? Kuna kwenda wapi wewe? Ah, kuna kwa ubaya huo, kuna kwenda kuna matatizo yule. Ah. Hey. Wewe mara ngapi nakuuliza swala la kupika upike ndani wewe? Ah! Wewe ucheka roja ni wewe. Ya la bingi ucheke utojani wa. Nyewe zetu kidogo mnahangalau nyewe mnaweza mkaa siku mbili tatu nyewe wanawake mnavumilia chakula. Wewe utajaniwa nikuchekea wewe. Bule bule umekula unajifanaliza wewe umekula. Ulianza kuju. Tuliza.